Matokeo haya ya jana, watu kutokea kwa wingi kuja kuchukua vibanda ni chachu ya mwenyekiti baada ya kuja na kutoa lile agizo, kwa sababu agizo la soko kufunguliwa limetolewa mara nyingi, yani kiasi kwamba mpaka tumezoea kwamba yanakuwaga hivyo hivyo. Matamko yametolewa, mkuu wa mkoa alishawahi kuzungumza hapa, viongozi mbalimbali wameshazungumza sana. Ukizungumzia mkurugenzi wa mamlaka mji mdogo Teo wetu naye ndo amefanya mara nyingi mabandiko huu, matangazo yalibandikwa sana, lakini wanasema ni vile vile. Kwa hiyo hii tunaona ni matunda sasa ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama mkoa, baada ya kuzungumza kikao chake cha tarehe 26 hapa, imeleta matunda siku ya jana, na agizo lake lilikuwa watu wa barabara waanze Ijumaa waanze kuchimba barabara. Kama mnavyoona Ijumaa hiyo hiyo magreda alifika na barabara inatengenezwa. Lakini jana Jumamosi watu wakaja wakagawiwa vibanda humu ndani na vizimba kule, na kama mnavyoona bado mambo mengine yanazidi kuendelea. Sisi tuna
Kwa majina naitwa Daudi Mbembela, ni afisa mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo huu wa Mbalizi. Kama unavyoona mwandishi wa habari, ni kweli kuna kitu kinaendelea kwenye soko letu hili jipya la Tunduma Road, ambapo soko hili lilijengwa kwa ajili ya kusaidia wananchi ambao hawana maeneo ya kufanyia biashara. Lakini tunashukuru chama chetu cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu na kamati ya siasa ya mkoa walipotembelea kwenye soko hili, walituagiza sisi kama serikali kwamba hawawezi kuvumilia kuona soko limejengwa, fedha za serikali zimetolewa, lakini imekaa tu halitekelezwi. Kwa hiyo kama serikali tuingia kwenye utekelezaji. Mpaka jana tumefungua soko rasmi, na ndio maana unaona kuna shughuli humo angalau zimeanza tofauti na juzi ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na kuendelea kusimamia na kuwapa elimu wafanyabiashara wetu ambao wameshapata vyumba na vizimba vya kufanyia biashara, waendelee kuweka biashara, na sisi tumechukua hatua maeneo yote ambayo yalikuwa masoko bubu tumeshayafunga kuyaleta hapa, lakini tumeshafanikisha kuhamisha stendi ya Umalila. Kama ulivyoona hapa asubuhi magari yanakuja yanashushia hapa na yanapakilia hapa pamoja na magari yote ya Chunya. Kwa hiyo tunaamini soko hili litachangamka na wale ambao wako mbali bado wanahitaji sehemu za kufanyia biashara. Mambo yako hapa, tunasema Mama Samia yuko vizuri, anapiga kazi na wasaidizi wake ngazi ya mkoa wako vizuri sana. Pengine halmashauri inakosa mapato mengi. Kwa mfano tulikuwa tuna vizimba 521 hapa. Kila kizimba kwa mwezi kinatakiwa angalau kilipiwe shilingi 2000. Ushuru wa siku angalau 500. Kwa hiyo bado vyumba hivi ambavyo hatukikusanya shilingi 25,000 katika vyumba 196 tulivyo navyo, unaona ni jinsi gani zaidi ya milioni 10 kwa mwezi inapotea mahali hapa, ambayo hii ina uwezo ndani ya miezi miwili ukajenga madarasa, ukajenga vituo vya afya, ukasaidia wanafunzi, ukasaidia kina mama wajawazito. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini tumewapa wafanyabiashara walioko kwenye soko hili mwezi mmoja wa kufanya biashara zichangamke. Baada ya mwezi mmoja tutaanza kukusanya mapato ya serikali.
Mimie Mwamonchi.
Ehe, soko imefunguliwa, unazungumza.
Soko limefunguliwa, nimefurahi kwa soko kufunguliwa hapa Tunduma Road, na namshukuru Mungu, liendelee hivi hivi, tuombeane uzima, amina.
Mm.
Mi nashukuru sana walivyotuletea watu wamejaa huku, pamoja nilikuwa peke yangu, akaja kaongezeka mwingine wa pili yule pale. Mi namshukuru Mungu, waendelee hivi hivi, wasiondoke tena.
Jina naitwa Simon Mwakakango, mkazi wa Tunduma Road. Mimi nimefurahi sana kwa kutufungulia hili soko. Kwa kweli tumepata nalo shida. Mimi nitoe tu shukrani kwa viongozi, kwa Rais Samia. Kubwa tu tunaomba tu miundombinu iweze kukamilika, mfano barabara na vinginevyo. Hapa karibu tuna makaburi hapo jirani hapa, tunaomba kama kuna uwezekano waweze kutusambazia ili stendi iweze kukaa vizuri.
Karibu.
Asante, naitwa Hamisi Abdalla Mwashibanda. Mimi nashukuru sana kwa mwenyekiti wetu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya soko la Tunduma Road. Soko saizi watu wamejaa, ulivyoona mwandishi wa habari, kazi inaendelea na leo ni Jumapili. Ukifika Jumatatu vizimba vyote vina watu mwandishi, na unavyoviona vizimba vyote vile vina watu pale.